Wadhani kwa nini wasanii wengine ambao mlianza nyote walipotea yani?
I think katika safari ya maisha mtu waga inafika, kuna wengine interest zinabadilika, wengine wanakuja wanaingia family life. Family life inakuwaga na challenges nyingi na hizi kazi ambazo tunafanya vitu kama hivyo. So I think along the way kuna wengine wanakuja wanapata interest tofauti, wengine family life inakuja inakuwa inawalemea, kwa sababu pia ukiwa msanii alafu uko na family it's very challenging hiyo kutravel kila time. Na life ile ambayo watu waga wanachukulia wasanii, videos na mavixen, mafans wa kike, vitu kama hivyo, kuenda shows, bibi ya juu unalala wapi, vitu kama hivyo, scandals, hearsay, rumors na vitu kama hivyo. So wengine waga wana opt kuingilia tu mambo mengine ambao wana feel ni rahisi kudeal nayo, kwa sababu kuwa msanii na family sio kazi rahisi.
Na kwa nini Joho wadhani amekuamini wewe sana mpaka kama haoni msanii mwingine Mombasa? Nadhani kama si Joho, Susumila angekuwa alivyo sahihi.
Si Susumila amekuwa kabla Joho. Nimefanya collabos na kina Avril, kina Timi, kina King Kaka bila usaidizi wake.
Lavish Hat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki. Believe you guys are going far kwa sababu nimeona mna experience na maswali mnayouliza, yani everything is perfect. Lavish Hat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki.
Yo, this is King Kaka and you're watching Lavish Hat TV. Keep it locked.
Hey yo, what up, what up? It's your boy Khaligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh. And you know who I'm rocking with, Lavish Hat TV. And this is the CEO right here, as you can see. So respect the OGs, respect Lavish Hat TV. Respect.
I think kuna ngoma kali, kuna ngoma nzuri, kuna ngoma kubwa, na ukubwa wa ngoma nao pia huwa unakuja na season na ile mood ya watu ambayo iko na ngoma yenyewe inaongea kuhusu nini. Kama tunavyojua mapenzi yanauza zaidi ya vitu vingine. So ngoma itwaje Mpaka Che ni ngoma ya club. Yeah.
Na tukibaki hapo kwa Mpaka Che, ni kama kulikuwa na uoga fulani hivyo wa kurelease nyimbo, iliwekwa YouTube ikafutwa.
Kwa sababu ya hivyo tulikuwa tunaogopa kwamba tukiitoa na vile kuna corona nini, clubs hakuna, tunategemea ile ngoma tulikuwa tunaitegemea club kama then tukakaa tukasema hizi club hazifunguliwi leo na ngoma iko itapitwa na wakati.
Oh, yeah.
Itafika time pengine tumesikiza paka tumechoka, tumeangalia video paka tumechoka, tunakuwa tunaona acha tufanye project nyingine. So tukasema acha tuitoe vile vile tu kichwa kichwa.
Wabongo huwa wanatafuta sana kolabo za West Africa, but Kenya tutatafuta kolabo za Bongo, tunataka tutoboe Bongo yani. Na Wabongo wanataka kutoboa Kenya, wanataka watoboe West Africa. Kwa nini Kenya twategemea sana Tanzania tutoboe?
Siwezi sema tunategemea Tanzania tutoboe, kwa sababu hata ukiangalia watu kama kina Sauti Sol wamefanya collab za mbali, kina Khaligraph, na kabla hao watu wengine pia wawe wanaangalia Nigeria. I think Tanzania mtu ambaye anaangalia nje sana ni Diamond, West Africa.
Yeah.
Wengine wamefanya kazi na watu huku.
Kuhusu shows za county, nani huwa wapanga ile budget na wasanii wenye wataperform? Sababu huwa kuna malalamishi sana, wasanii wengi wanaofanya vizuri pia huwa hawaonekani kwa stage ya Mombasa County.
I think hayo ni maswali sasa ya Mombasa County. And I believe kufanya vizuri ni nini kwanza. I believe hata kama unafanya vizuri hauwezi, sio lazima uwe kwa stage fulani. Kila mtu waga anamchukua, anamuita show mtu ambaye ana feel anaweza serve purpose ile mwenyewe ana. Being big does not mean that you will perform in every concert.
Yeah.
Muziki, tuache kuweka siasa kwenye muziki, tuache kuweka ubinafsi, tuache kuangalia huyu anatoka wapi, huyu angalia kazi yake. Na uache ku feel entitlement like I'm big so I'm supposed to no. Hakuna kitu kama hiyo, music haiko hivyo.
Na nadhani mashabiki wa Susumila sasa wanahitaji album, maana wasanii wa Mombasa ni kama kuna uoga fulani wa kuachia album.
For me kwa sasa na focus na kujaribu kulikuza jina langu zaidi nje. So for now mambo ya album sijafikiria.
But I think watu wanafanya. Otile nimemwona ametoa EP yake kama ni album. Masauti huwa amefanya EP ya nyimbo 4, anaitoa I think very soon after ameshoot video zake. So watu wanafanya, na sio lazima nifanye mimi. Watu wakifanya wamefanya. Kama mtu ametoka Mombasa ama ametoka Kenya amefanya.
King ndo the king of coast.
Sioni kama mimi naweza sema mimi ndio king as such. Mimi nafanya kazi zangu basi, sina na sitaki kuwa kwamba mimi ndio watu wananichukulia kama mfano. Mimi nataka tu nifanye kazi yangu, sitaki hiyo pressure, bila pressure yoyote wala nini. So time yangu ya kutoa EP ama album ikifika nitatoa. But for now I think watu wanaweza enda kwa kuangalia, kusikiza album ya Otile, mtu wa Mombasa. If you really need to support watu wa kutoka Mombasa, Otile yuko na album.
Ulikataa collab ya Otile.
Hiyo time nilikataa kwa sababu moja mbili tatu.
Yeah.
So I don't think sio, as in, ni biashara na kila mtu ana protect interest zake na brand yake. So I don't think kwamba kukataa ni kitu personal ama nini, ni kwamba sioni kama matakwa yangu yamefikia.
Na nasikia pia Alikiba pia wamkatalia tena.
Alikiba mwanzo vile ni mtu tuko tunaonana naye sana, we expected kabla to kick off hizo kolabo za nje tuanze na yeye kwanza, umeelewa? But I think na yeye pia alikuwa na program zingine, so imefika time sasa yeye anataka sasa tufanye na sisi tuko na program zingine, hivyo ndo naweza sema. So sio kukataa, ni kulingana na mipangilio pale imefika. Nilikuwa nakuhitaji pengine last week kwa sababu nilikuwa nataka kitu fulani, lakini nishakipata kile kitu, so sasa sikuhitaji tena, na hatufanyi collab kwa kufanya tu.
Yeah. Lakini huoni kama ni bao fulani hivi, sababu Alikiba ni mtu ana washabiki wengi sana.
Hata kina Mbosso pia na watu wako na mashabiki wengi, na kitu tunahitaji ni mashabiki, sio majina. Ile jina lako ni lako, mimi nataka wale mafans. So kama Mbosso amenipatia hao mafans, wewe sikuhitaji.
Yeah. Na tangu Susumila achane na Kibibi aje ika relation yake kwa public.
I think nililearn vitu fulani fulani hiyo time, na ukilearn vitu ni viwe umelearn ukweli. Usilearn vitu alafu bado unarejelea kufanya the same things, itakuwa ni wazimu, kwa sababu hauwezi kupata different results. So after that I decided nataka tu kuwa chini ya maji, music iwe music, mimi ndio public property lakini sio familia yangu ama sio mke wangu ama sio girlfriend yangu ama sio nani wangu.
Yeah. So fans wako wajue Susumila yuko single ama sababu hawajaona chochote tangu Kibibi, hawajaona chochote.
Siko single, lakini mimi ni Muislamu, alafu pia ni Mwafrika, ni Mchonyi, naweza kuwa na mabibi.
Oh.
Yeah.
Na kumekuwa na captions ukizipost, kuna umeweka paka part 1, part 2. Sikuzielewa, sijui ni kama wasanii wengine wanalalamika Susumila alipwa pesa nyingi show, kitu kama hiyo hivi.
I think kulipwa pesa nyingi kwenye show inategemea na kujiamini kwako na brand yako, na wewe sio mimi. Kile nafanya tunafanya vitu tofauti. So kabla uanze kulalamika Susumila anafanya anapata analipwa pesa nyingi kwenye show, wewe nawe nenda akafanya zile collab ambazo mimi nafanya, alafu uje uitishe ile pesa ndogo tukuone. Unanielewa? Huwezi kuwa unafanya project zako za umuhimu ambazo haziendi mahali, sio kubwa, brand yako bado ni ndogo, lakini unataka ulipwe milioni. Utalipwa na nani? Are you worth?
Sasa wamefikisha milioni sasa show.
Nalipwa, inategemea ni event gani na ni nani ameniita.
Yeah.
So tuna negotiate kulingana na event. Kuna events ziko na sponsors, kuna events hazina sponsors, kuna events za club, kuna events za outdoors, za corporate, za serikali. Hizo zote ni bei tofauti tofauti. So yes, nishafanya show na nikalipwa 1 million.
Na kulikuwa na ugumu gani wa kumapproach Fally Ipupa?
Kwanza ilikuwa lugha, kwa sababu yeye huongea Kifaransa.
Yeah.
So jamaa wakawa kwanza wanatafuta, alafu pia link sasa ya Kenya naye, kwa sababu unajua lazima kuwe na wale wasanii wengi wanakuwaga na watu kama agents, kwamba ukitaka kudeal na mtu fulani unaongea na mtu fulani kwanza, let's say East Africa, umeelewa? Hauwezi ongea naye direct, watu wako na teams, watu wako na managements na vitu kama hivyo. So kwanza ikabidi tutaongea na nani ambaye ana direct link na Fally, watu wakatafuta, wakapata, wakaongea, akasema kile vitu ambacho anataka. Then sasa tunangojea, kwa sababu yeye hiyo time alikuwa France, alikuwa mauko. So sisi tulikuwa tunafaa kwenda Kongo, akija Kinshasa, vitu kama hivyo. So tunangoja Tunangoja kukishafunguka tuone itakuwaje kwaje.
Na Susumila sasa ni kama watu wake wa zamani ni kama yarudiana nao. Tumeona Kigoto, tumeona juzi umepost ile refix ya iliyofanywa na TK ya ngoma Itambae. Tutegemee kazi kwa TK tena ama?
TK tuna project, kuna project kwanza tuliunganishwa na mzazi na jamaa mwingine anaitwa Chacha.
Yeah.
So wao wakaongea na TK, tukaongea na TK, tukaingia studio tukafanya, hiyo ni project yao. Then juzi kuna kazi nyingine ambayo tulifanya Hornet, but na feel ilikuwa inafaa kuwa kubwa zaidi ya vile ilikuwa and hatukuishughulikia. So tukaongea tuone kama tunaweza ifanya kama remix na inashirikisha msanii fulani kutoka Nairobi wa dancehall. So tukaongea tukaelewana. So I think watu wakiendelea kukua,
Kwa hivyo labda pia siku zetu tutegemee kuna
akili inategemea na mtu na vile anavyochukulia mambo.
mimi kama mimi niliangalia media tour yako ukiwa Bongo, lakini sikupenda vile wanakaribisha msanii wetu. Sababu kama Dizim wana TV, wana radio, but walikupeleka kwa online. Tena sijaiona mahali YouTube kama wamepost.
Sikufuatilia. Unajua sasa tulikuwa na mtu kule ambaye alikuwa anatafuta hizo vitu ama alikuwa anapanga hizo vitu. Kuna wengine tulipofika kule walikuwa wanatutafuta, wengine tulikuwa tumeshapanga.
Yeah.
So kila mtu ana vile anavyofanya kazi. Siwezi kuja, let's say nimeenda Citizen. Kuna Citizen Online, hiyo ni crew kando.
Yeah.
Kuna Citizen Radio kando, kuna Citizen TV ambao kuna makina 10 over 10 na nini na nini. Au wote ni maproducers tofauti tofauti. So kama mtu wangu anajuana na producer wa 10 over 10, nitaenda interview 10 over 10. Haimaanishi nitaenda interview kwa mzazi ama ni lazima niende kwa mzazi.
Yeah.
Vitu kama hivyo. So siwezi sema wanatupokea vipi ama wanatupokea vipi. Ni wewe unajuana na nani ama umefikia kiwango gani ama una nafasi gani. Kwa sababu pia sisi tulikuwa na time limit. Kuna stations kama Star TV walikuwa wametaka tufanye interview, umeelewa? Kuna wengine wanaitwa Wananchi Online, sijui Global, sijui vitu kama hivyo, lakini hakukuwa na time.
Yeah.
So siwezi sema kwamba pale tulikuwa tumepanga na uwezo wetu na time yetu na hela tulifanya. Mimi naweza ambia tu nawashukuru kwa miaka yote ambayo wamenipatia support, wameniweka mjini. Wananilisha, wananivisha. So waendelee kunisupport na waendelee kusupport kazi nzuri na waendelee kusupport kazi za Mombasa, wasanii wa kutoka Mombasa, wasanii wa kutoka Pwani ya Kenya na wasanii wa Kenya na wasanii wa East Africa. Support good music, au sio? Na support watu ambao wanafanya kazi nzuri kama Lavish, kwa sababu unajua sasa dunia ime change, mambo mengi yamekuwa kwenye mitandao, vitu kama hivyo. So tuendelee, tuwapatie motisha, tu subscribe kwa channel zao, tu follow, to like pages zao so that to grow pamoja, kwa sababu it's through hiyo kusapotiana vitu vingine kama hivi sote tuna grow. So mimi naweza sema tu shukrani sana kwa kila mtu.
Yeah, karibu bro, asante sana.
Lavish Hat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki. Believe you guys you're going far kwa sababu nimeona mna experience na masuala mnayouliza, yani everything is perfect. Lavish Hat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki.
Yo, this is King Kaka and you're watching Lavish Hat TV. Keep it locked.
Hey yo, what up, what up? It's your boy Khaligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh. And you know who I'm rocking with, Lavish Hat TV. And this is the CEO right here, as you can see. So respect the OGs, respect Lavish Hat TV. Respect.